Sote tunafahamu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kubwa sana, yenye watu zaidi ya milioni 61, yenye eneo zaidi ya kilomita za mraba 945,000. Watu hawa wengi wametawanyika katika kona ya nchi hii. Walio wengi hata hawajui haki zao, walio wengi hata hawazijui hizo sheria, walio wengi hata wakikumbana na kadhia ya kisheria hawajui waanzie wapi. Hivyo hawafaidi haki yao ya kikatiba ambaye imeandikwa katika ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo imeandikwa katika kifungu cha 12 cha Katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ili kuhakikisha kwamba hilo linatekelezwa, tukakubaliana sasa tuje na mkakati huu. Mikakati kama hii huku nyuma imewahi kutokea, lakini mkakati huu ni wa kipekee kidogo. Ni wa kipekee kwa sababu kwa mara ya kwanza serikali zote mbili pamoja na wadau mbalimbali ikiwemo asasi za kiraia pamoja na wadau wa maendeleo tunaungana kutekeleza jambo mara moja, na sio tu tukio la siku moja. Hapana, kampeni hii ni ya miaka 3. Tunazindua leo, tutakwenda miaka 3, na miaka 3 itaisha Februari 2026. Kwa hiyo leo tumekuja kuzindua kampeni ya upatikanaji haki. Tumekuja kuzindua kampeni ya upatikanaji haki. Tunataka tuwape wananchi haki ya upatikanaji haki, yaani wajue kwamba kupata haki ni haki yao. Hiyo ndo ajenda kubwa ya leo. Wengi wanaona kupata haki ni kama upendeleo, lakini sasa sisi tunawaambia wananchi kwamba haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba kupata haki ni haki ya mwananchi. Sasa kwenye kampeni hii tunaangalia zaidi upatikanaji wa haki kwa watu wasiojiweza, hususani wanawake, watoto na makundi maalum. Hili limekuwa likifanyika, serikali imekuwa ikifanya, asasi zimekuwa zikifanya, ndugu zetu wa TLS wamekuwa wakifanya hii kazi toka kabla ya uhuru. Dada yangu Ana amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu. TANLAP mmekuwa mkifanya kazi hii kwa muda mrefu, Legal Service Facilities na wadau wengine. Tatizo letu kila mmoja alikuwa anafanya kwenye eneo lake, lakini pia alikuwa anachagua wapi akafanya. Sasa saa hizi tunafanya kwa pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu, na tutakwenda sehemu ambako hakujawahi kufikiwa. Tunakwenda kuwagusa wanyonge ambao wamekuwa wakiachwa nyuma na mikakati mbalimbali ambayo tumekuwa tukiiweka. Tutapita mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo hapo hakuna sampling. Kila mkoa tutakanyaga na kila kijiji tutakanyaga. Ni mkakati ambao lazima tuutekeleze, lazima tuutekeleze kwa nguvu zote.
Mkakati huu wa msaada wa kisheria ambao kama nilivyosema umejikita kuwaambia wananchi kwamba kupata haki ni haki yao, utagusa maeneo mengi mbalimbali, lakini hususani maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza utajikita katika kutoa elimu ya haki za binadamu. Utajikita katika kutoa elimu ya haki za binadamu. Elimu hiyo ya haki za binadamu itaelezea kwa kina haki zilizoelezwa kati ya ibara ya 12 mpaka ibara ya 30 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaelezea kwa ufasaha haki zilizoelezewa katika kifungu cha 12 mpaka kifungu cha 25 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Manake hizi nyaraka mbili ndio misingi ya haki za binadamu kwa hapa Tanzania, ambao Watanzania wenyewe wameikubali, wameridhia kupitia katiba yao. Lakini tutakwenda kuelezea pia sheria mbalimbali ambazo zinatekeleza haki hizo za binadamu kwa mjibu wa katiba hizi mbili. Sasa dhana hii ya haki za binadamu ni pana. Tukiongea sasa, wengi wanajikita kwenye haki za binadamu za kizazi cha kwanza, za kisiasa na za kiraia. Lakini haki za binadamu kwa mwananchi wa kawaida ni pana sana. Elimu ni haki za binadamu. Ndio maana Mheshimiwa Rais alisema hata wale watoto ambao wamepata ujauzito wana haki ya kupata elimu na wanarudi shule sasa. Kufanya kazi ni haki za binadamu. Maji ni haki za binadamu. Umeme ni haki za binadamu. Mazingira ni haki za binadamu. Kushiriki katika shughuli za kidemokrasia ni haki za binadamu. Kwa hiyo tunakwenda kueleza wananchi hawa juu ya haki za binadamu. Tunaamini wakizielewa ndipo wataanza kuzipambania. Bila kuzielewa, mtu haki yake inaweza akakiukwa na ajui kama haki yake imekiukwa. Tunapoongelea haki za binadamu, lazima tuzingatie pia mila na desturi zetu, kwa ambao wanatusaidia ili waelewe msimamo wetu. Usitaki kuja kutufundisha mambo ambayo sisi hayaendani na mila na desturi zetu. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwambia kwa hapa Tanzania, kwa mjibu wa mila na desturi zetu na hata sheria, ndoa ya wake wengi ni haki za binadamu. Ndivyo mila zetu zinasema. Mwanamume anaruhusiwa kuoa wanawake wengi. Sheria ya ndoa ndio inasema hivyo. Na hata dini, baadhi ya dini inaruhusu hizo. Mila na desturi inaruhusu hivyo. Lakini kwa wenzetu wa nchi za magharibi, kuoa mke zaidi ya mmoja ni kosa la jinai na pengine ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Kwa hiyo kuna maeneo tunatofautiana. Pale tunapotofautiana tuheshimu tofauti zetu. Tukisema jamani hapa tunatofautiana, tunasema kweli hapa tunatofautiana. Pale ambapo tunakwenda sawia, tuende sawia. Eneo la pili, ukiachana na haki za binadamu, mkakati huu, kampeni hii inakwenda kujikita katika kupambana na ukatili wa kijinsia. Hivi karibuni tumeona maongezeko ya vitendo hivyo. Kuna mambo mawili hapa. Inawezekana vitendo hivyo havijaongezeka ama vimeongezeka. Inawezekana tunaviona vingi kwa sababu watu sasa wanatoa taarifa zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Na hiyo ni kiashiria kizuri. Ukiona watu wanatoa taarifa, Ujue wameshapata uelewa kwamba sasa hii ni ukiukwaji wa haki za binadamu na ni unyanyasaji na ni ukatili wa kijinsia.